Kaunti.
Naam, shukran Joa Shonzare. Ni kweli kwamba sekta ya afya ni sekta muhimu kabisa, na hii leo tunataka tuangazie sekta hiyo. Nipo na wakazi hapa mjini Bungoma waweze kuzungumzia ni zipi hisia wanazo kuhusiana na sekta ya afya. Je, sekta ya afya imeweza kuangaziwa vyema hapa katika kaunti ya Bungoma? Kwa utangulizi wa jina.
Oh, kwa majina naitwa Emmanuel Wekesa Situma, the one and only mayor in Africa as well as opposition leader, and I'm a no nonsense man. So mimi nasali ni mkazi wa Bungoma County, na hapa vile tunasema hivi Bungoma County ni Mungu tu ndiye anatuponya. Hata wengine tukigonjeka tunaogopa kwenda hospitali kwa sababu ukiangalia hospitali zetu zimejengwa ni in the name of buildings tu, lakini hakuna matibabu mazuri hapo. Kuna mnyama, kuna adui, kuna corruption imekuja, na hii ndiyo imeharibu sekta yetu ya afya hapa Bungoma County. Mnyama anaitwa SHA. SHA hana ukweli ndani mwake. SHA leo amekuwa green, SHA leo kesho atakuwa yellow, SHA kesho atakuwa nini black. So hii mtu mwenye alileta hii mfumo ya SHA, huyo ndiye aliharibu sekta ya matibabu katika Kenya mzima. So mimi nataka tu kusema ya kwamba kama watatoa hii corruption katika sekta ya SHA, at least mwananchi ataweza kupata like at least 5% ya matibabu aridhike. Lakini sasa hivi vile tunasema hivi, we are on the 0%. Kwa sababu sasa hivi tunasema hivi, kaunti yetu hii tunalack ma expert wa madaktari, hatuna specialist, hatuna lab operators wao wa kuoperate machine. Yaani ukiona machine wamenunua siko wameweka tu kwa store na hakuna watu ya kuoperate. Na unapata kaunti huyu mwenye anajiita ati regional coordinator wetu huyu anatembea na mamilioni anatupa, unasikia kwa wiki ati pia yeye amepatiana milioni 20, sijui hizi pesa anatoa wapi? Sasa aweke kwa matibabu, yeye ndiye anatakana aandika hao watu. Kwa sasa hii matibabu iko kwa devolution, iko under county government. So tunataka tu kusema ya kwamba waweze kuwajibika, waache hii pesa yenye wanatoa, sijui ati wanatoa wapi, wanatembea wanapatiana kwa watu kama handout na wamesahau facilities za kutosha.
Kwa majina naitwa Mutua wa Bungoma County. First and foremost, ningependa kuelekeza kidole cha lawama kwa msimamizi wa hii county ya Bungoma, who is Ken Makelo Lusaka, our governor. Mr. Governor aliunda kabineti yake na vile aliteua kabineti yake ya upande wa afya, Mr. Lusaka huyo jamaa mwenye uliweka side ya afya afanyi kazi yake, kwa sababu hata ukitembea ukiuliza manurses hawajui Minister of Health Bungoma County, na ni manurses na anahudumia hao. Ukienda madaktari wengine yani mgonjwa atajua aje Minister of Health ili hali wadogo wake wenyewe hawamjui. So hapo Mr. Lusaka, can you rectify hapo mahali ili afya ikuwe sawa? Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, chukua uzima wa wananchi uipatie kipaumbele. Ukiiweka mbele kwa kila hali, afya mambo yatakuwa sawa. Unaweka kipaumbele upande wa afya kivipi? Kitu cha kwanza, hospitali zikuwa na dawa. Kitu cha pili, usafi pale hospitali. Ukitoka hapo ukienda pale district saa hii Bungoma Referral hapa, ukitoka huko hauwezi kula juu ya usafi, ni chafu sana. Kitu cha tatu, lipa wafanyakazi pale hospitali. Manurses wanaenda months without payment.
Naam, unafikiri kwamba ni shughuli gani ambazo zinafaa kurejeshwa kwa serikali kuu kutoka hapa kaunti?
Kwanza, kitu cha kwanza, itakuwa vizuri kama serikali kuu itachukua mwelekeo wa kulipa madaktari wenyewe, waachane na mambo ya kaunti kulipa madaktari. Juu shida kuu sana kwa hospitali ni madaktari na manurses kuhudumia wagonjwa kama hawajalipa. Mtu anafanya kazi lakini anafikiria anaitiwa locum nje, anaacha mgonjwa hospitali, anaenda ule wa locum. Kwa nini? Pesa hana ya mahitaji. So serikali kuu ichukue mambo ya kulipa manurses na madaktari in Bungoma County, ili wasipolipwa tujue ni Mr. Ruto ndio hajalipa, lakini si ati ni Lusaka hajalipa. Irudi kule juu ili mwenyewe ndio wasipolipa madaktari ikuwe Kenya mzima.
Isikuwa ni madaktari ama manurses wa Bungoma County hawajalipwa, wa Trans Nzoia wamelipwa. Isikuwa wa Thika wamelipwa, wa Uthiru hawajalipwa. Wachukue hivyo tu. Mr. Ruto achukue yote.
Shukran. Naam, Joash Onzare, hayo ni baadhi ya maoni kutoka kwa wakazi hapa kaunti ya Bungoma, na rejesha kwako. Mimi ni Wanji Sostin.
Naam, shukrani sana Wanji Sostin kwa hisia hizo ambazo umezikusanya kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Bungoma. Mariki pia alikuwa amezungumza na wakazi wa Taita Taveta na vilevile Abdulaziz Nameka kutoka maeneo ya Tana River. Tumeyasikiliza mengi tu ambayo yamesemwa na Wakenya ambao wanaangazia masuala ya afya, kwa sababu afya ni muhimu zaidi, na katika kipengee cha 43 cha katiba kila Mkenya ana haki ya kupata matibabu yaliyo bora zaidi humu nchini, na ndo kauli ambayo tunaiendeleza hapa studioni nikiwa na wataalam wa masuala ya afya na vilevile nina